Mtazamaji, mgomo wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege umeanza huku shughuli za usafiri zikitatizika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi. Uwanja huo wa ndege umeshuhudia msongamano mkubwa wa wasafiri ambao wanalalamikia kucheleweshwa kwa safari zao. Mgomo wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege umechochewa na kandarasi tata ya kukodisha uwanja huo wa ndege kwa kampuni ya Adani kutoka India. Tuungane na mwandishi wetu Willy Lusige akiwa katika uwanja wa ndege ili aweze kutupasha ni yapi ambayo yanafanyika kwa sasa. Lusige.
Bado hali imeendelea kuwa kama jinsi ilivyo tangia jana saa 3 usiku ambapo mgomo huu wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege hususan hapa katika uwanja wa JKIA walipoanza rasmi kuanza ule mgomo ambao wanapinga makubaliano ya kuweza kubinafsisha kiwanja hiki cha ndege ambacho kitakuwa kinaendeshwa na kampuni ya ndani kutoka kule India kwa zaidi ya miaka takriban miaka 30. Kwa hivyo walianza mgomo wao usiku wa kuamkia leo na hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea tangu asubuhi. Hapajaweza kuwepo ndege zozote ambazo zimeweza kupaa ama kutua, na zaidi ya 10,000 wakishikilia kwamba wataendelea na mgomo huo hadi serikali iweze kusikiza matakwa yao na kuweza kuwapa suluhu la kudumu. Na tangia asubuhi tuliweza kuona katibu wa muungano wa wafanyikazi nchini Poli pamoja na viongozi mbalimbali wa muungano wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege wakiweza kukongamana hapa na kuweza kutoa taarifa rasmi kwamba walikuwa wanaenda kuwa na mkutano wa faragha na serikali kuweza kupata suluhu la kudumu ama kuweza kuharakisha upesi kuwaruhusu wale wafanyikazi kurudi kazini na kuendelea na shughuli zao. Lakini zaidi ya saa 12 hadi sasa hivi hamna lolote linalofanyika. Maelfu ya wasafiri wamekwama hapa, wasijue labda watafanya nini, manake hawawezi kuondoka, hawajui labda shughuli zitaweza kurejea saa ngapi ama ikiwa hazitaweza kurejea leo. Baadhi ambao tumeweza kukutana nao wamenionyesha kwamba mashirika mbalimbali ya ndege yamekuwa yakiahirisha kwa masaa ambayo walifaa kuondoka, wanapokea jumbe kwamba waweze kuendelea kusubiri. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo, maelfu ya wasafiri wamekwama, huku wafanyikazi wakisema wataendelea na shughuli zao tu ikiwa serikali itaweza kusikiza matakwa yao, lakini leo hapata kuwa na shughuli zozote hadi waweze kupata uongozi kutoka kwa wale viongozi wao ambao kwa sasa wanaendelea na mkutano na serikali. Kwa hivyo haijulikani labda ikiwa mgomo huu utaweza kukamilika leo ama kama utaendelea hadi mwisho wa siku. Pia kulikuwa na fununu kwamba huenda waziri ambaye anahusika na maswala ya usafiri nchini Chirchir atakuwa anafika hapa, lakini kufikia hadi sasa bado hawajaweza kuonekana. Kwa hivyo wasafiri wapo wanasubiri waweze kuona kama hali itabadilika ama kama haitabadilika, je, hatua gani ambayo watakuwa wanachukua baadaye.
Na huyo alikuwa mwandishi wetu Willy Lusige kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Wafanyakazi katika uwanja wa ndege wa Eldoret wameanza mgomo wao na kuandamana katika uwanja huo. Maandamano yao yametatiza usafiri katika uwanja huo wa ndege huku wasafiri wakitatizika pakubwa. Baadhi ya wasafiri wamekatiza safari zao kufuatia hali hiyo. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu John Wanyama kwa njia ya simu akiwa katika kaunti hiyo nambari 027. Wanyama, kama unanisikia uko hewani, tupashe ni yapi yanayofanyika katika uwanja wa ndege wa Eldoret.
Kupata kwa njia iliyo salama, na tuna hapa tuliweza kufika mwendo wa asubuhi mapema. Tumeweza kuona shughuli zote hapa zimetatizika. Wasafiri ambao walikuwa wamefika hapa, tumeweza kuona mama mmoja ambaye alikuwa anaenda kutafuta matibabu kule Nairobi, akalazimika kurudi nyumbani ingawa alikuwa na machungu. Wanasema kwamba ndege ambazo zinasafiri hadi Nairobi hazijaweza kukuja siku ya leo. Wafanyikazi ambao tumeweza kuwaona siku ya leo pia ambao wamekuwa wakiandamana nje ya uwanja huu, wanasema kwamba wataandamana hadi pale yule mwanakandarasi ambaye anatazamiwa na serikali kupewa kazi ya kushughulikia uwanja wa Jomo Kenyatta kwamba asipewe kazi hiyo. Na wasafiri wametatizika babu, tumeweza kuwaona hapa wameweza kukaa chini, wengine wamekata tamaa, wamerudi nyumbani. Dakika chache zilizopita ndege moja tu ya Jambojet ambayo imetoka Mombasa ndio imeweza kutua katika uwanja huu na kuchukua wasafiri ambao walikuwa wachache ambao pia wameweza kuelekea kule Mombasa, lakini wengi ambao tumezungumza nao wanasema kwamba shughuli ni hatihati, Hali ni ngumu, hawajaweza kusafiri. Wengi ambao walikuwa wanaenda kazini wanasema kwamba sasa wamekatiza safari zao na hawajui ni saa ngapi au lini, kwani halmashauri ya ndege hawajaweza kuarifu ndege zao iwapo bado zipo ama zimeondolewa ama watapewa siku nyingine ya kusafiri. Wanasema kwamba hawajaambiwa kama waje ama wasikuja. Kwa hivyo wanatatizika, wanasema pesa zao ambao wametumia kwa usafiri hadi kufika katika uwanja huu, lakini bado hawajaambiwa wapo wanasafiri au la. Sababu tuko hapa kuangalia tu hali hii, na wale wasafiri ambao pengine tumekuwa na mwanariadha pia amekuwa anaelekea kule London, yeye pia anasema kwamba angefika Nairobi wakati unaofaa ashike ndege nyingine ama aabiri ndege nyingine ambayo angeelekea kule London, lakini sasa hadi sasa bado yuko hapa, hajui mbele wala nyuma. Babu.
Naam, kutoka kwa John Wanyama tuelekee kwake Laura Otieno ambaye yuko katika kaunti 042 ambapo mamia ya wasafiri katika uwanja wa ndege wa Kisumu walijipata kwenye njia panda baada ya wafanyakazi kuanza mgomo wakilalamikia mkataba wa kukodisha uwanja huo wa ndege kwa kampuni ya Adani kutoka India. Wafanyakazi hao walioko chini ya muungano wa Kenya Airport Workers Union wanapinga mkataba huo wakitaka serikali kuweka wazi, huku wakisema kuwa watapoteza kazi zao.
All the flights that are landing at this place, yes, they are landing at their own discretion. Yes. The people who have been screened and boarded the planes, they are unsafe and they are not, the people who have screened them are not certified enough to do that work. Yes. So we are telling you, fly at your own risk.
I was having a connecting flight to Entebbe, and then now I was to go for a conference. So it means everything has been disrupted. We were told to wait for 3 hours, and then 3 hours elapsed, and then there's no communication still. So we are still waiting, hoping that maybe things will work out. Apparently we were checked in, and then after being checked in, and then now being told again that the flight has been cancelled. So yeah, it's so frustrating.
Naam, sasa tuelekee kwenye kaunti 001 huko Mombasa ambapo shughuli ama za usafiri zimetatizika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi huko Mombasa kufuatia mgomo huo. Kulingana na chama cha wafanyakazi hao tawi la Mombasa, ni ndege moja pekee ya kimataifa ambayo imetua hii leo katika uwanja huo. Hakuna ndege zinazotoka au kutua katika uwanja huo ambao hadi sasa kufuatia mgomo wa wafanyakazi. Hali hii imesababisha mlolongo wa mkanganyiko wa wasafiri katika uwanja huo wa ndege, huku wasafiri wa humu nchini na wale wa kimataifa wakitatizika zaidi.
So let's hope everything's fine, but we've heard about some strikes going on, but we don't know the details.
Mi nimetoka Mbara, Nakuru, lakini sasa nilikuwa nimebukia ndege yangu hapa ndio niende Germany. Ninatarajia tu itakuja.
It is inconveniencing a lot of people kwa kweli sana sana. Kuna watu ambao kuna mikutano, wengine wako na sherehe zao wanaenda. Binafsi ningeomba tu serikali ifanye venye inaweza kufanya because nyasi unaambiwa faloli wakipigana nyasi ndio zinaumia, sasa ndio tunaumia. Ningeomba tu rais wetu William Samoei Ruto pote alipo aone huruma wananchi wake, na sio wananchi wake tu, watu wengi kutoka dunia nzima wanatumia hizi airport.
Sisi tuko pamoja na watu wetu wenzetu wale wako Jomo. Waliamua kwamba leo iwe ni leo, na kwa hivyo hata hapa Mombasa leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo liwe liwalo, Adani must go.
Lakini kuja kuchukua JKIA sisi tumekataa kama Wakenya. Hii airport ilijengwa na wapiganaji wetu wa uhuru hizo miaka za kitambo. Tunaomba ijengwe airport ingine, sio kurenovate hii. Tamu zake ni mbaya, vitu zake ni mbaya. Ile makaratasi tumepatiwa hata ukiangalia hauwezi elewa imeandikwa nini.
Kwa hivyo tuko na shida kama wafanyakazi na Wakenya kwa jumla.
India has 137 airports. Okay? Adani owns 74% of the second busiest airport in India. So zile 135 airports za India hazitaki. He wants JKIA. Why?
Hayo ni malalamishi ya wafanyakazi wa viwanja.